Ibada hii ya misa ni kumshukuru Mungu kwa kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa na kumwomba Mungu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria amjalie maisha mema. Kumshukuru Mungu kwa kutujalia viongozi bora kwa msaada wa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, na kuomba awajalie viongozi wapya ambao wenye hofu ya Mungu na kujituma na kujisadaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Simon Masondole, askofu wa jimbo la Bunda, nipende kwa niaba ya makapelano, watawa, mafrateli na wapendwa vijana wote wa Tanzania wa vyuo vikuu kukukaribisha katika adhimisho la misa ambalo utatuongozea muda mfupi ujao. Kabla ya adhimisho hilo, Mhashamu Baba Askofu, nipende kusema leo ni siku ya pili ambayo tumeanza kongamano toka tarehe 27, na kongamano hili lina washiriki wa vijana wa vyuo vikuu wa Kristo Katoliki 1400 kutoka Tanzania yote. Tumekosa majimbo machache kama matatu manne, mazingira yao hawana vyuo, hawana taasisi ambazo zina wanafunzi wengi. Tuna watawa, lakini juu ya shughuli zote hizi tuna makapelano, mapadri ambao naona kushoto kwako na kulia kwako ni makapelano karibu 15 ambao ni wasindikizi walezi wa vijana hawa. Na katika hizi siku mbili tatu ambazo tumekuwa mahali hapa, tumefanya kongamano hili la 15. Tulikuwa na siku ya ufunguzi, na katika siku ya ufunguzi tuliongozwa na Mhashamu Baba Askofu Severin Rwamwingizi, na tukaanza mada, na tumekuwa na mada zilizoongozwa na Mheshimiwa Padre Aidan Msafiri, na siku ya jana tulikuwa na moja ambaye ya maisha ya kawaida na Dr. Laurent Masui. Tumekuwa basi na mazungumzano kati yetu, na leo tumefarijika sana kwa uwepo wako. Kwa kweli imeleta sura ya kanisa kamili ndani ya vijana. Naomba tumpigie makofi ya kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu. Zaidi ya hilo, Mhashamu Baba Askofu, tunashukuru si tu kwamba umekubali kusafiri kutoka Bunda mpaka hapa na kuongoza ibada ya misa. Mara baada ya misa hii, Baba atatoa mada yenye mlengo wa kiliturujia, atatushibisha kwenye mambo ya liturujia, na hilo amekubali. Mpigeni makofi Baba Askofu. Basi tumeona tutafanya hivyo tuokoe muda wa kwenda kurudi, ili basi unapotuandalia kifungua kinywa na sisi tunakuwa tayari mada ya kwanza tumemaliza. Basi Mhashamu Baba Askofu, unajengea mahali muhimu sana, wakikuona wewe, wakikuona askofu yoyote, makapelano, watawa, vijana hawa ambao ni taifa la leo, taifa madhubuti la leo la kanisa, wanajengwa na kuimarishwa sana. Na basi kwa unyenyekevu naomba nimkaribishe Baba Askofu kwa kutuendelea kwa ibada hii, na niombe niunganishe na nia imeletwa hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya baraka na kuombea marehemu Honorata Shirima na Andrew Lifa, imeombwa na muumini mmoja. Mhashamu Baba Askofu, karibu kwa adhimisho la misa.
Basi wapendwa vijana wetu wana vyuo vikuu, wapendwa wapadri walezi, katika furaha hiyo ya kujikuta tumeshindwa kama watoto wa Mungu, lakini zaidi na kukutana pamoja hapa jijini Mwanza katika shule yetu hii ya Loreto, tunayo furaha kubwa kufahamiana.
Angalia Mungu Mwenyezi.
Ee Mungu mwenyezi na usiyeonekana, umepunguza giza la ulimwengu kwa ujumbe wa mwanga wako. Tunakuomba utuangalie kwa uso wa rehema, ili tuweze kuzitangaza vyema sifa za utukufu wa kuzaliwa kwake mwanao pekee, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Barua ya kwanza Yohane sura ya 2 aya ya 3 hadi ya 11. Wapenzi, na katika hili twajua kuwa tumemjua Yesu, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Na kwa hiyo amri ya zamani ni neno lile mlilolisikia. Tena nawaandikia amri mpya, neno lililo kweli ndani yake na yenu, kwa kuwa giza linapita na ile nuru ya kweli imekwisha kung'aa. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, naye amchukia ndugu yake, huyo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati tutaitikia: mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie.
Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie.
Tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Nchi na ishangilie. Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Heshima na adhama ziko mbele yake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Nchi na ishangilie. Siku takatifu imetung'aria. Enyi mataifa, njoni mkamwabudu Bwana, kwa sababu mwanga mkubwa umeshuka duniani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wakatowe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, Hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani, kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Neno la Bwana.
Zilipotimia siku za kuzaliwa za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda na Yesu hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana. Wapendwa Padri Beno Kikudo, mkurugenzi wa utume wa walei wa kanisa letu la Tanzania, wapendwa mapadri, walimu na walezi wa vijana wetu, vijana wa Kristo wa Katoliki wanaosoma katika vyuo vikuu na vijana wote wanafunzi wa vyuo vikuu mliokusanyika katika adhimisho hili, wakubwa kwa wadogo, wavulana kwa wasichana, wanaume kwa wanawake, tumsifu Yesu Kristo. Nimeanza na maneno hayo ambayo tumeyasikia kutoka katika Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 22 mpaka 35, maalum na mahususi kwa ajili ya adhimisho na kwa ajili ya siku ya leo. Na maneno hayo yametudokezea na kutueleza kile ambacho tumekisikia katika maandiko matakatifu na tunachokiadhimisha katika nyakati hizi za Noeli, kutolewa kwa Bwana wetu Yesu Kristo hekaluni. Maneno hayo yanaeleza wazo hili ambalo limejikita katika familia takatifu ya Mama Maria, Baba Yosefu na mtoto Yesu kutimiza wajibu wao mbele za Mungu.
Kulingana na mila na desturi za Wayahudi, familia inapopata mtoto ilipaswa kumpeleka kwa Mungu hekaluni, kumtolea na kutimiza wajibu fulani fulani za matakaso. Kumbe tumeambiwa kwamba zilipotimia siku za kutakasika kwao, Baba Yosefu na Mama Mariamu wanaenda hekaluni kumpeleka mtoto Yesu kumtolea kwa Bwana. Na hapa wanakutana na mzee Simeoni, lakini pia injili tumeifupisha, watakutana tena na bibi mwingine ambaye pia hawa wazee wanampokea mtoto Yesu, wanamuona mkombozi na wanamshukuru. Lakini ningependa sasa kusimama katika wazo la kuwajibika, wazo ambalo mmeniomba niweze kulizungumza, na tunalianza sasa hivi katika adhimisho hili, lakini tutalikamilisha pia kwa muda utakaofuata kidogo katika zungumzo ambalo tutalifanya baada ya misa takatifu. Kumbe wazo liwe kuwajibika. Mmenieleza kwamba ni wajibu wa kila Mkatoliki, Mkristo kuwajibika kama familia takatifu ilivyofanya, inavyowajibika. Familia ya kwanza ambayo pengine hatuioni sana kwamba ni familia takatifu, lakini inakuwa kielelezo na nguvu yetu, niseme ni familia ya Mungu mtatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Maandiko matakatifu yanatueleza wazi kabisa kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hawa ni Mungu mmoja, wala si miungu watatu. Na katika kujifunza mafundisho na makuzi yetu katika elimu ya dini na taalimungu, lakini pia na maisha ya Kikristo, wakati tukijiandaa kupokea sakramenti za kutuingiza katika maisha ya Kikristo na kutuimarisha, zile sakramenti jando, ubatizo kwa wale ambao wamebatizwa wakiwa vijana vijana, pengine wamesoma, wamefanya mafundisho, lakini pia sakramenti ya komunio ya kwanza na hata ungamo la kwanza pia, tunapoungama kwa mara ya kwanza kujiandaa mpaka tukaungama, alafu na sakramenti ya komunio ya kwanza na kisha kipaimara. Tumefanya mafundisho na ile namna yetu ya kujifunza ambayo ninaipenda na ni nzuri kwa vijana na watoto, ni ile ambayo inatokana na katekisimu ya Papa Pio wa 10, maswali madogo mafupi mafupi na majibu yake. Na mkumbuka mwalimu wetu aliyetufundisha kule Kibosho Seminari na wengine Kiparapara, Mwalimu Benda Ishika, sasa hivi ni mzee mzee kidogo, lakini alikuwa anatumia neno staccato questions, maswali mafupi mafupi ya mkato, lakini na majibu yake. Sasa kuna lile swali mahususi sana ambalo linatuuliza Mungu ni nani? Na tunaeleza. Lakini pia linagusa lile fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu ni mmoja katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa ni Mungu mmoja wala si miungu watatu. Baba ni Mwana nafsi ya kwanza, Baba ni Mungu nafsi ya kwanza, Mwana ni Mungu nafsi ya pili, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu. Na hawa wanatengeneza kwa kweli kitu ambacho tunakiona kama ni familia ya kwanza ya Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na kutoka hapo familia iliyojawa na upendo, basi tunashuka na sisi tunazaliwa kama familia za Kikristo, na hata inazaliwa familia hii ya kwanza, familia takatifu ambayo inakuwa ni kielelezo cha familia za Kikristo. Kumbe familia ya Mama Maria, ya Baba Yosefu na mtoto Yesu. Na hii inakuwa ni mfano wa maisha yetu na mwito wetu kama watoto wa Mungu. Tunapotwaa wajibu, tunapoitika mwito wa kuishi kama watoto wa Mungu, pengine kwa tulio wengi tunaingia katika mahusiano na Mungu kwa kupitia mwito wa ndoa takatifu ambao unajenga tena na kurudia tukio na tendo la uwepo wa familia, familia ya Kikristo katika kanisa la Mungu na katika ulimwengu. Kumbe katika familia ya Kikristo ambako wengi pengine mnakumbata wito huo, lakini wote ni tunda la wito huo, tumetoka, tumezaliwa katika familia. Basi familia hizi za Kikristo Zinapaswa ziige familia ya Nazareti, familia ya Mama Maria, Baba Yosefu na mtoto Yesu, ambayo leo katika maandiko matakatifu tunaona namna inavyowajibika. Inatudokezea kabisa hilo wazo la kuwajibika. Na Mama Maria na Baba Yesu na Baba Yosefu wamempata mtoto Yesu na wanaona kwamba wanapaswa kumpeleka kwa Mungu kwa sababu wanajua ni mwana wa Mungu. Lakini wanapofanya hilo wanatimiza pia zile nyajibu zile na nini na zile kanuni na zile tamaduni na zilizokuwa za asili tu za watu wa Israeli. Wenyewe hawakutenganisha sana maisha yao ya Kikristo ya kidini na maisha ya kijamii. Dini na maisha ya kijamii kwao ilikuwa ni kitu kimoja. Na kumbe wanapowajibika kwa wingi mara nyingi katika maisha ya kijamii wanawajibika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wanapowajibika mbele ya Mwenyezi Mungu wanawajibika katika maisha ya kijamii. Kwa hiyo kulikuwa na hizi na mila na desturi za kumtolea mtoto wa kwanza. Mafundisho na maelekezo ambayo tunayapata katika vitabu vya Mungu, kitabu cha Musa, vile vitabu vitano, Kumbukumbu la Torati na nini, vinaeleza namna hiyo kwamba mtoto wa kwanza na atolewe, mwanaume atolewe, kifungua mimba wa mama atolewe kwa Mungu. Na namna hiyo ya kufanya imeonekana pia katika watoto wengine watakaofuata. Tunakumbuka kwa mtoto Samsoni, ni kielelezo, alikuwa ni mwamuzi. Lakini tunakumbuka pia kwa mtoto Yohane Mbatizaji ambaye tumesikia habari zake sana wakati huu wa maandalizi ya Noeli, anatolewa. Na leo mtoto Yesu anapelekwa na anafanyiwa haya matambiko ambayo ni ya kiliturujia, lakini yanamfanya aonekane kwamba kweli ni mwana wa Mungu, anarudishwa kwa Mungu kama ambavyo Mama Hana katika kitabu cha Samueli anatufundisha pia, anamuomba mtoto Samueli na anamrudisha, ni kivuli cha mtoto Yesu. Hawa wanatendewa kama ambavyo mtoto Yesu anapaswa kuja kutendewa sasa. Na leo mtoto Yesu anapopelekwa ili wazazi waweze kutakaswa, wanakutana na wazee hawa wawili, Simeoni na huyu Damaris, na wanampokea. Simeoni tumesikia furaha aliyoipata ya kumpokea. Lakini Simeoni huyu ambaye ningependa tumuone alikuwa ni mzee. Maandiko matakatifu yametueleza alikuwa ni mzee mcha Mungu ambaye ametolea maisha yake kwa kuitika mwito wa kumfuasa Mwenyezi Mungu na kumtumikia, na hakuteteleka. Amehudumu mpaka leo, anaelezwa na kutokezwa katika maandiko matakatifu kwamba ni mzee mtakatifu aliyekuwa amejawa Roho Mtakatifu, aliyekuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, na hata katika ile anaongozwa na Roho Mtakatifu anafika hekaluni mara moja kwa muda mwafaka na anapata utukufu huo wa kumpokea mtoto Yesu mwana wa Mungu mkombozi na kumbeba mikononi mwake. Na anapolifanya hilo anajua kwamba amempokea Mungu, amempokea mkombozi wa watu, mkombozi wa ulimwengu, na anamshukuru Mwenyezi Mungu. Ameimba wimbo wake huo, wimbo wa Simeoni unaitwa Nunc Dimittis. Sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako. Mtasoma katika maandiko matakatifu. Lakini hapa ametoa maaguzi jinsi ambavyo Kristo mwana wa Mungu ni mkombozi wa watu, lakini pia ni kielelezo cha kuanguka kwa ufalme wa shetani na kujikwaa kwa watu wasio na imani. Na hata kulingana kwamba ni mtakatifu sana, yeye aliingizwa katika siri ya mpango wa Mungu, pengine akaingizwa kujua kifo cha Kristo kitakuwaje, kwamba atahukumiwa katika hukumu isiyo na haki. Kumbe na Mama Maria atashuhudia hukumu hiyo ya uonevu ili mkombozi afe kwa ajili ya watu. Anamdokezea kwamba ataumia, upanga utakuchoma katika moyo. Na wazee hawa, wazazi hawa hawakuyaelewa vizuri. Mama Maria na Baba Yosefu hawakuelewa vizuri, walikuwa bado katika giza, lakini wanayaweka maneno hayo ya mzee kwa sababu alimjua ni mzee mtakatifu, na pengine walijua kwamba anayeongea ni Mungu Roho Mtakatifu ndani mwake, yeye ni chombo. Wanayatunza na watakuja kuyakumbuka wakati wanamuona Kristo anatimiza sasa fumbo la ukombozi. Anatesekwa, yuko msalabani, anatobolewa, anaumizwa, anafanya Mama Maria yuko pale chini ya msalaba, na anayashuhudia yote haya. Kweli maumivu ni makali kwake, lakini furaha pia ni kubwa, hasa anapokuja kuona kwamba mkombozi anafufuka tena, yeye ni Bwana wa uzima. Sasa katika Noeli tunaadhimisha kuzaliwa kwa Kristo duniani, anatuletea ukombozi, na wazo hilo Ndilo tunalopaswa kuliishi na kulikumbatia na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa katika fumbo la umwilisho wala kuzaliwa kwa Bwana, familia ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu inawajibika. Kila mmoja anatoa majukumu anafanya. Tunajua fumbo la umwilisho au la kunyamika kwa Bwana, kuwa mwili, kuwa nyama, kuwa mtu, lilivyokuwa. Nafsi zote tatu zinahusika. Mungu Baba yupo anahusika, Mungu Roho Mtakatifu anatenda, na Mungu Mwana anatenda. Anakuwa mtu, anajifanya na mpaka anazaliwa. Lakini anapozaliwa tayari kuna watu wanaowajibika. Familia ya Mama Maria na Baba Yosefu wanawajibika kumpokea mtoto toka akiwa tumboni, wanamlea kama zawadi ya Mungu na wanamlinda na kumtunza hata anapozaliwa. Tumeelezwa habari zake katika masomo haya ya Noeli. Na mpaka hapa pia wanawajibika kumpeleka hekaluni ili waweze kutakasika. Na huku analetwa tena mzee Simeoni ambaye yeye kama mcha Mungu, kama muongozwa na Mungu, kama nabii, anakuja tena anawajibika kumpokea mkombozi na kumtangaza mbele ya watu, kusema habari zake. Hata katika uzee wake anakuja anawajibika pia, anasema, anaagua, anatoa maamuzi na kadhalika na kadhalika. Wapo watakaowajibika. Vijana, sisi tumechagua leo tujifunze juu ya kuwajibika kwetu. Tuiige familia takatifu. Tunatamani kuiiga familia takatifu ya Baba Yosefu, Mama Maria na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi wazo hilo tulitamani sana na tujibidishe kulitenda na kuliiga na kuliishi. Ni kitu kizuri kuwajibika. Kuwajibika mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwajibika mbele ya kanisa, kuwajibika mbele ya jamii yetu au ya taifa letu. Basi katika nyakati zitakazokuja kwenye toko tutaona zaidi. Umenieleza wazo hilo niliunganisha na liturujia. Kwa hiyo katika toko nitaeleza basi jinsi ambavyo pia katika liturujia tunaitwa kuwajibika, kwamba liturujia ni uwajibikaji. Basi mimi nipende kukatisha na niseme kwamba tunaitwa kuwajibika kama ambavyo tunaona familia ya Mama Bikira Maria na Baba Yosefu na mtoto Yesu inavyowajibika, lakini tunaitwa kuwajibika kama ambavyo tumeona mzee Simeoni akiwajibika, na kila mmoja, na ninyi mkingali vijana, basi mtambue kwamba wajibu huo ni wa muhimu, na katika kuwajibika kama Wakristo, kama Wakatoliki, kama wana wa Mungu, kama vijana Wakatoliki wanaosoma vyuo vikuu, wabobezi katika taaluma mbalimbali, mnaleta furaha kwa kanisa na mnatangaza na kuishi ukombozi ambao Kristo anauleta na kutangaza. Kwa hiyo wazo hilo tulitunze na tulibebe na liwe sehemu ya maisha yetu leo kuanzia sasa tunapojifunza na kuadhimisha katika adhimisho hili takatifu la misa, na tutakapoendelea kidogo kwa tafakari nje, tutaona namna gani kama vijana wa Katoliki wa vyuo vikuu, wasomi, tunaitwa kuwajibika. Basi tuombe neema ya kutoogopa, ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuongozwa na Roho ambaye anamuongoza hata mzee Simeoni na anamuacha mtumie kama chombo chake. Tukubali kutumika, tujiachie ili Mwenyezi Mungu atutumie. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame kwa ajili ya maombi.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuitike tukisema, twakuomba utusikie.
Tupige magoti.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunamwombea Baba Mtakatifu, maaskofu wetu, mapadri na mashemasi na watawa wote, kutenda kwa upendo yale yote waliopewa na Mwenyezi Mungu, hasa kwa kuwahudumia wengine. Ee Bwana, twakuomba. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla, hasa viongozi wa serikali, kwa amri ya mapendo kwa Bwana twakuomba. Tunaombea vijana wote ulimwenguni waishi kwa upendo na kufuata amri za Mungu na za kanisa kwa manufaa ya kanisa na jamii inayotuzunguka. Ee Bwana twakuomba. Tunamuomba Mungu aweze kutujalia tumalize salama na kwa upendo kongamano letu na tuweze kurudi vyuoni salama tukiwa na wingi wa mafanikio juu ya imani yetu. Ee Bwana twakuomba. Tunaombea wale wote wenye shida mbalimbali ambao wao wenyewe kwa nguvu zao hawawezi. Kwa baraka za Mungu Mwenyezi mwenye huruma awasaidie katika shida zao zote. Ee Bwana twakuomba. Tunaombea ndugu zetu marehemu waliotangulia mbele za haki. Mungu Mwenyezi awape rehema, wapumzike kwa amani.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie hatima ya kwa imani tuyafuate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi muda wa sadaka.
Fanya tushirikiane nawe katika muunganio huu mtukufu, ili tunapokutolea vile ulivyotupatia tustahili kupokea wewe mwenyewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvute kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na mihimili na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Tazama mwanakondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwanakondoo.